Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Sifa Bonaventura Bujune. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya kwa tuhuma za kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi na kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Ninaposema wimbo wa uchochezi ni kwamba kwanza maudhui yake hayaendani kabisa na taratibu za kutunga nyimbo. Kwa hiyo ameweka maudhui yake yeye mwenyewe ambayo yanaenda kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania, na hivyo kutengeneza mazingira ya wananchi au Watanzania kuanza kuwa na kujenga fikra za kuwa na chuki na serikali yao kwa sababu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu sisi jeshi la polisi tumemkamata mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023 huko Isyesye jijini Mbeya, baada ya huo wimbo kuimba kwenye maeneo mbalimbali ukiwa na maudhui hayo ya uchochezi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kuwa ameutunga aliweza kuusambaza kupitia mitandao ya kijamii pamoja na mitandao mingine na kurusha kwenye YouTube. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kujua ni kwa nini anatunga nyimbo hizi, nani amemtuma, na je, yeye ni Mtanzania? Na kama si Mtanzania, basi pia jeshi la uhamiaji litatupa taarifa zake. Kwa hiyo bado tunaendelea kumchunguza, lakini kama ni Mtanzania na anaendelea kufaidi mema yote haya ambayo yanafanyika katika nchi hii kwa sasa chini ya serikali hii ya awamu ya sita, baada ya uchunguzi kwa kweli tutamfikisha mahakamani, kwa sababu anachokifanya huyu mtuhumiwa ni kuleta taharuki katika jamii.